Tuangaliege na marafiki jamani, marafiki wengine paka mapepe. Unamtambulisha mtu wako vizuri tu kwamba rafiki yangu, kwa uzuri tu, rafiki yangu huyu hapa ni shemeji yako, na ulishampa vistori kwamba huyu ni shemeji yako ananiweka mjini na vile anaonaga out nini unatolewa, kumbe mwenzako kiroho chake kiko hivi. Rafiki paka mapepe, kiroho chake kiko hivi. Matokeo yake anakuzunguka, anajipendekeza kwa huyo shemeji yake, anajifanya yeye ndo anamjua shemeji yake kuliko hata wewe mwenye naye. Tasikia shemeji, mbona unaonekana kama una stress, unaonekana kama una mawazo. Stress ka stress. Wewe inakuhusu nini? Ana mawazo, ana stress, inamhusu yeye na mpenzi wake. Wewe umetambulishwa tu kwamba huyu ni shemeji yako, kuwa na adabu. Alafu unaona rafiki yako labda anaongwaongwa, anapewa vijisenti, usifikiri kwamba wewe ukimzunguka na wewe utahudumiwa kama anavyohudumiwa rafiki yako. Dada, bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi, utavamiwa na majambazi bibi. Matokeo yake mwanaume anakugalauza we na anakudharau na haumpati na anabaki kuwa na mpenzi wake vile vile. Wewe tena aibu tena kwako, kijuso, kisokoro kwinyo. Usiekaa ukatulia. Usitake kuparamia bahati za watu, usitake kutembelea nyota za watu bibi. Umetambulishwa shemeji, mheshimu kama shemeji yako. Usifikiri anavyopewa rafiki yako na utapewa. Ngo, tulia dada. Huwezi ukajua yeye anampa nini huyo mtu mpaka inafikia stage huyo mtu anatoa vitu vyake tu kiulaini. Ukafikiri na mimi nikienda tu hapa nitapata vitu kiulaini. Kichwa kichwa tu hivi. Hivi hivi tu. Hivi hivi tu. Hivi hivi. Utaumbuka vibaya mjini hapa. Oho.